Crazy Rocket now available on PMBet.
Jamani, ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni. Leo tuna mkutano wetu mfupi na tuna jambo letu dogo lakini lenye thamani kubwa ambalo tunakwenda kulizindua hii leo. Nyote mnafahamu ya kwamba hivi sasa dunia ipo katika kile kipindi wanasema communication era ama information era. Kwa wale ambao wanafuatilia masuala ya kihistoria, tulianza kwenye zama za mawe kwa maana ya Iron Age, ikaja kwenye zama za chuma, zama za mawe kwa maana ya Stone Age, ikaja zama za chuma kwa maana ya Iron Age, baadaye ikaja Industrial Revolution, na kwa sasa dunia ipo kwenye Information Age, kwa maana ya kwamba mawasiliano ndiyo msingi wa dunia hivi sasa. Na Simba Sports Club tumewekeza nguvu kubwa kuwa na vyanzo mbalimbali vya taarifa kwa ajili ya kuwafikia watu wetu, lakini vile vile kupata mrejesho kutoka kwa watu wetu. Na Simba tumekuwa very powerful barani Afrika kwenye vyanzo vyetu vya kimawasiliano. Ukienda ukiangalia Instagram, we are number one in Tanzania, number 2 in Africa. Ukienda kuangalia Twitter, we are number one. Kwa hiyo katika maeneo yote Simba Sports Club tumekuwa tukifanya vizuri kwenye nyanja ya sekta ya mawasiliano. Na hii leo tunayo furaha kubwa ya kuzindua chaneli yetu nyingine ya kimawasiliano ambayo tutakuwa tunawafikishia kwa ukaribu zaidi mawasiliano watu wetu, lakini tutakuwa tukipokea vile vile mawasiliano kutoka kwa watu wetu, kwa sababu Simba tunafahamu umuhimu wa two way communication, yani nipe nikupe. Na kwa mantiki hiyo basi hii leo tunakwenda kuzindua nyanja nyingine ya kimawasiliano ambayo tunaamini itakuwa na tija kubwa kwa mashabiki wetu. Tunafahamu mashabiki wetu na wao wanayo sababu ama wanayo nafasi ya kutoa taarifa zao, kutoa maoni yao kupitia nyanja rasmi za kimawasiliano za ndani ya taasisi. Kwa hiyo hii leo tunao furaha kubwa ya kwenda kuzindua chaneli hiyo, na kwa mantiki hiyo basi nimkaribishe CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula aje atueleze sasa ni channel gani ambayo tunakwenda kuizindua hii leo na ina manufaa gani kwa Simba Sports Club pamoja na mashabiki wake. CEO, karibu. Mbele yako ni waandishi wa habari wangependa kusikia nini tunakwenda kuzindua hii leo, lakini inakwenda kufanya kazi kwa namna gani na itakuwa na faida kwa namna gani kwa wale ambao ni mashabiki wa Simba Sports.
Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa kuja kwa wingi asubuhi hii, lakini niseme tena kwamba Simba, na hapa nimrekebishe kidogo Ahmed, hiki sio kitu kidogo. Haya ni mapinduzi makubwa sana tunaenda kuyafanya tena. Na niwaeleze wazi kwamba hii ni mara ya kwanza Tanzania, lakini pia hii ni mara ya kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati. Na lengo letu kubwa kama klabu ya Simba ni kuendelea kwanza kabisa mara zote kuwaweka mashabiki wetu na wanachama wetu na wapenzi wa mpira mbele. Kwa maana hii, hili ni jambo jingine tena la kimapinduzi. Tunapozungumzia mapinduzi, haya ni mapinduzi mengine klabu ya Simba inaenda kuyaongoza kwenye nyanja ya digital age. Lengo letu ni kuwa karibu zaidi na wenye nchi. Nadhani nikisema wenye nchi mnawajua. Kimsingi ni kwamba hii ni jingine la kwanza, lakini tukumbuke tu kwamba Simba tumejitanabaisha wazi kwenye dhima yetu kwamba Simba inalenga kuwa klabu kiongozi barani Afrika. Kwa Kiingereza tunasema we aim to be a leading football club in Africa. Sasa unapotaka kuja kuongoza, huongozi tu kwenye mpira wa uwanjani, inatakiwa uongoze kwenye nyanja nyingi sana, zikiwemo nyanja za kupashana habari, Tunajua dunia ya leo is a digital age. Wote hapa nyinyi mna simu, wote hapa taarifa zenu sasa hivi zinaanzia kwenye simu kwenda kwa mtu yoyote. Kwa hiyo ni lazima unapokuwa klabu kubwa Afrika, ni lazima kwenye eneo hili nalo ni lazima ulitilie sana maanani. Kwa hiyo hili linaendana na lengo ya Simba kuwa klabu bora barani Afrika, kiongozi kabisa kwenye eneo hilo. Na niwape tu statistics nyingine ambazo ni muhimu tukumbushane kwamba leo hii Simba ina zaidi ya wafuasi milioni 5.5 kwenye Instagram, moja kati ya klabu zinazoongoza barani Afrika. Ya pili ni kwamba ina zaidi ya followers milioni 1.9 kwenye eneo la Facebook. Lakini pia tuna milioni 1.5 kwenye Twitter. Tuna 437,000 kwenye YouTube. Tuna zaidi ya downloads 700,000. Eneo hili hata makampuni ya simu ya Tanzania hayana downloads nyingi kwenye app zao kama Simba Sports Club. Jingine nadhani hili limetokea wiki hii, tumekuwa pia ni klabu yenye mashabiki bora Afrika. Kwa tunapoongoza maana yake tunataka muongoze kwenye maeneo mengi. Wote tunajua Simba ni kati ya top 10 clubs Afrika. Kwa maana yake ni kwamba haitakiwi uwe klabu kiongozi kwenye uwanja peke yake, ni lazima uongeze thamani ya klabu. Na ndio pale watu wanapojua kwamba value ya club ni nini, ni pamoja na zile assets zako nyingine ulizonazo. Na ndio maana hata wadhamini na watu wengine thamani inapimwa pia ni namna gani chapa yako inafikia wapenzi na mashabiki wake. Na hili ni jambo la msingi sana. Sasa niwaeleze wazi tena, twende kwenye nani, nimeelezea kuhusu chapa inaongoza Afrika, na hii ni kwenye mashabiki. Kulikuwa kuna bit of watu ni kwa ajili ya kujaza uwanja. Hapana, fact ziko hivi, mashabiki wanaosupport timu yao kwenda uwanjani, ili la pili kuingia kwenye uwanja, sio unakaa nyumbani. La tatu ni uvaaji wa jezi, branding or supporting the club by merchandise support. Lakini kiwe mashabiki wastaarabu, maana yake ni kwamba mechi zile hazina rabsha, watu wanakuja kwa maelfu na wanaondoka bila tatizo lolote. Hili ni jambo la msingi sana. Lakini jingine ni ununuaji wa tiketi, maana yake hao wanajaa sio tu kwa kwenda bure, hapana, ni kwamba pia wanasupport timu yao kwa ajili ya kunani. Lakini sasa nataka kuwapa jambo jingine la kwanza, kama tulikuwa nimesema mara ya kwanza, na hii niwaambie wazi. Cha kwanza ni kwamba Simba leo hii inazindua kitu kinaitwa Simba Sports Club WhatsApp channel. Sasa hapa niende kwa kituo ili tuelewe kwa nini hii ni kubwa. WhatsApp imekuwa downloaded na watu bilioni 2.7 duniani, na ndiyo chanzo kinachoongoza cha mawasiliano duniani sasa hivi tunavyozungumza. Sio simu za kupiga, sio SMS. WhatsApp ndiyo namba moja. Sasa WhatsApp wenyewe waliifata Simba na kuiomba iwe ndio klabu ya kwanza kupatana nao na kuzindua WhatsApp channel kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na ndio maana tunasema hii ni habari kubwa kupitiliza. Maana yake ni nini? Vilabu vingine ambavyo navyo vimezindua WhatsApp channel ni kama kwa Afrika Kusini ni Kaizer wanayo, Al Ahly pia wamezindua, lakini Barcelona, Manchester United. Kwa pia WhatsApp channel ni kitu kipya even katika dunia nzima. Na niseme wazi, maana yake ni nini? Faida kubwa ni zipi? Moja ni kwamba sponsors wetu sasa wataanza kupata thamani kubwa sana kwa Simba Sports Club. Ninavyoongea na nyinyi, tangu tumeanza kuitest channel hii, na nyinyi wenyewe mtaishuhudia, kuna zaidi ya downloads 100,000 ndani ya wiki moja. Tutakuwa na downloads ngapi ndani ya mwezi? Ni watu wangapi watakuwa wanaifuatilia Simba ndani ya mwaka mmoja na miaka inavyoendelea? Maana yake ni nini? Simba tutakuwa tuna uwezo wa kuwasiliana na mashabiki wetu muda wowote, wakati wowote ule, kwa maelfu na maelfu na mamilioni. Lakini sio one way communication. Manake pia mashabiki wetu pia watapata fursa ya kutoa maoni kuturudishia sisi kwa maelfu.
Wote tunajua WhatsApp groups zikiwa kubwa sana zinakuwa na watu wangapi? 250. Si ndio bwana? Sasa hivi channel hii ndani ya wiki ya kuitest kabla tuje launch rasmi leo watu 100,000. Nadhani mnaelewa tunachozungumza. Maana yake tukisema uwanjani bei za tiketi hizi hapa, maana yake tunasukuma mamilioni ya watu wanapata taarifa. Maana yake ni nini kwa wadhamini wetu? Tangazo la mdhamini wetu litaangaliwa na watu wangapi? Litasomwa na mashabiki wangapi wa Simba? Kwa tunapozungumza kuongeza thamani ya vilabu vyetu, hizi ndio njia bora zaidi za kufanya. Kwa maana hiyo basi, klabu yenye kubadilika ni muhimu sana. Digital world tunaamini kabisa dunia inaenda kubadilika sana na imeshabadilika, na sasa hivi ni lazima klabu yetu nayo iendane na mabadiliko makubwa yanayotokea. Wote tunajua, kwa wale mnaofuatilia upande wa teknolojia, kuna kitu kinaitwa artificial intelligence. Hii ni sehemu mojawapo ya digital revolution inayotokea duniani. Maana yake ni kwamba inaaminika na imeshaanza sasa hivi kwamba kuna vitu vingi ambavyo wanadamu tulikuwa tunavifanya sasa hivi vinaanza kufanywa na machine. Ukiingia kwenye WhatsApp chat ya Simba, ukiuliza mechi inayofuata, ni WhatsApp chat inayokujibu. Kwa maana yake ni machine learning tunaita. Lakini hili ni jambo tutaongea siku nyingine kwamba hata kwenye AI Simba inafanya nini kuwa klabu kiongozi Afrika. Kwa hiyo asubuhi hii tuliwaita kuwapa habari hii kubwa na nzuri kwa mashabiki wa Simba kwamba klabu ya Simba sasa imekuwa kati ya klabu chache duniani zenye WhatsApp channel ya kutoa taarifa kwa mashabiki wake. Umuhimu wake mkubwa sana ni kupaisha habari kwa mashabiki wetu. Dunia ya leo inaathiriwa na kitu tunaita misinformation. Watu wengi wenye simu zao mikononi, wenye channel zao, wanaweza katoa habari zisizokuwa sahihi. Tunapokuwa na channel kama hizi, sasa hivi mashabiki wa Simba wanakuwa na nguvu ya kujua wapi kwa kupata habari zilizo sahihi, nje ya faida kwa wadhamini wetu, lakini pia hata kwa waandishi wa habari, kwa sababu hili ni eneo jingine ambalo mnaweza mkawa mnapakua habari za Simba kadiri vile ambazo tutakuwa tunazi upload. Napenda kuwashukuru sana kwa kuwepo kwenye historia nyingine Simba inayoandika kwenye soko la soka, lakini pia kwenye teknolojia nchini Tanzania. Kuna mtu yote amesikia kuna taasisi yote Tanzania imezindua WhatsApp channel?
Hamna.
Hakuna. Kuna mtu yote amesikia klabu yoyote imezindua WhatsApp channel Afrika Mashariki na Kati?
Hakuna. Hawajui.
Simba itaenda kufanya vile vitu ambavyo ni mfano na vyenye faida na endelevu. Hiyo ndio tofauti kati ya klabu inayoongoza na klabu nyingine zozote zile. Tunaangalia mbele, tunasonga mbele. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana CEO. Sasa nikaribishe maswali machache kuhusiana na jambo hili kama kuna mtu anahitaji ufafanuzi zaidi, lakini kwa kuongezea tu hapo hapo ambapo CEO amesema ni kwamba tunafahamu urahisi wa kutumia WhatsApp, ni wanasema user friendly. Kwa hiyo tunaamini hii tutaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kuna mtu hana uwezo, hana Instagram, hana Facebook, hana Twitter, hana chochote, lakini ana simu yake smart, kwa hiyo ana uwezo wa kuaccess WhatsApp. Maana yake ni kwamba huyo ni mteja mwingine mpya ambaye tunamfikia kupitia Simba WhatsApp channel. Kwa hiyo kwa sasa
Ahmed, naomba nikupause kwanza. Yoyote anayeangalia live sasa hivi aingie kwenye page ya Simba, kwenye bio, hata waandishi wa habari ambao nyinyi mikono yenu iko kwenye kamera ingia kwenye Instagram page ya Simba, kwenye bio, click ile link, inakupeleka moja kwa moja kwenye Simba WhatsApp channel. Angalia jinsi Simba inavyotisha. Ahmed, endelea. Samahani nilikukatisha.
Haya.